Nimefurahi sana kumuona mkwe wangu. Farida, karibu sana nyumbani.
Asante mama, nimeshakaribia. Na hata mimi nimefarijika sana kutambulishwa kwako. Maana huo ndio ulikuwa ugomvi mkubwa kati yangu mimi na Rahim.
Rahim, naomba ufanye kweli kijana wangu. Muda wa kucheza na wakati ushapita. Sasa ni zamu ya kufanya mambo ya msingi.
Nakuelewa mama. Namaanisha na ndio maana nimemleta Farida nyumbani.
Farida, usiwe na wasiwasi binti yangu. Hili swala lishakuwa la kwangu. Na kuahidi nitalisimamia mpaka nihakikishe mnafunga ndoa.
Asante mama, asante sana.
Basi sawa. Ngoja basi nikawaandalie chochote wanangu.
Sawa mama, asante.
Mama, tia mapochopocho humo, nishajinadi sana kwa mkweo. Vipi, mbona kama unachekacheka? Unafurahi mwenyewe.
Siku ya leo nina furaha sana. Kiukweli umejua kuniheshimisha Rahim.
Nimefanya vile kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Lakini pia mama yangu amefurahi kama ulivyofurahi wewe. Maana siku zote hiki ndo kilikuwa kilio chake.
Umejua kunifuta machozi kwa kweli. Asante.
Mahusiano ni mwanzo mzuri sana wa kuwa na ndoa. Nadhani ni hatua ambayo kila mmoja anaweza kuifurahia. Na hapo ndipo jitihada inapohitajika. Lazima tukaze kamba.
Ni kweli unachokisema. Sasa ni zamu yako. Jiandae kwenda nyumbani kwetu.
Nitafuata utaratibu. Safari hii hatutafanya mambo kienyeji tena.
Asante kwa kujali. Kama mwanamke, ni ndoto yangu kuwa mke na mama wa familia. Na hiyo ndio hatua yangu ya mwisho kwenye ulimwengu. Unaweza kufanya kila kitu na kisikupe heshima. Lakini unapoolewa na kuwa mke wa mtu, thamani yako kama mwanamke inaanza kuonekana.
Ni kweli kabisa unachokizungumza, na sio kwenu tu, hata kwetu pia. Hata uwe na umri mkubwa vipi, ila kama una mke basi utaonekana muhuni tu. Huu ni mwanzo mzuri Farida, ila kabla tujaendelea ni vyema ungelipa deni langu kwanza.
Uko makini kama nini? Mimi nikajua umeshasahau.
We. Kasema nani?
Ahadi ni deni, nalijua hilo. Na safari hii utagundua kama ulijichelewesha mwenyewe. Na mimi wala sikuwa na kosa lolote.
Leo ndo nahesabu kuwa mahusiano yetu yameanza rasmi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mahusiano kwako ni seksi tu?
Sina maana hiyo. Maana kama ningetaka hayo basi ningeishia kwa wapanga foleni za usiku. Nadhani huko ningemaliza haja zangu za kimwili.
Sasa kumbe unamaanisha nini unapozungumza maneno hayo?
Kabla sijakujibu naomba nikuulize swali.
Nakusikiliza Rahim.
Hivi unadhani bila sex kungekuwa na mahusiano?
Hiyo nguvu ya kuwa kwenye mahusiano ingetoka wapi? Maana sex ndio chimbuko la mahusiano, ndio chimbuko la ndoa na ndio chimbuko la familia. Yaani bila sex ni sawa sawa na kuongea alafu usitoe sauti. Hakuna atakayekuelewa.
Nampenda mpenzi wangu kwa sababu ni mwelewa. Anajua namna ya kuelezea na kuchanganua mambo. Nampenda. Nampenda kwa sababu ana kila sababu ya kuwa mke wangu na mama wa familia. Na kwa pamoja tunakubaliana kwamba
leo ndo siku rasmi ya uzinduzi wa penzi letu.
Basi acha uzinduzi uendelee mpaka majogoo.
Farida, tuondoke basi.
Tujipumzishe kidogo bwana. Si unajua mapenzi ya uchochoroni tofauti na ya chumbani. Umenichosha. Na kama ni safari, basi umenipitisha kwenye njia ya mawe.
Basi sawa, dakika 2, 3, zidi sana 5.
Sawa.
Nilikuja kwenu kwa upendo lakini mkanilipa chuki. Nilizungumza nanyi kwa mapenzi lakini mkanionyesha jeuri na kiburi ambacho mimi sikustahili. Mimi nilikuwa mpita njia kama ninyi. Mpita njia niliyetaka msaada kutoka kwa ndugu zangu wa Tanzania. Sikufikiria kuwatendea haya mpaka pale mlipovunja moyo wangu. Ninyi mlijeruhi kwa maneno, lakini mimi nawajeruhi kwa vitendo. Nadhani huu ndio utakuwa mwisho wa hadithi ya penzi lenu. Penzi mlilovunja kwa mikono yenu wenyewe.
Tumelala muda mrefu sana. Tumelala muda mrefu kweli.
Ngoja tumelala hapa. Unajisikiaje sasa?
Yaani najisikia uchovu, kizunguzungu kwa mbali, yani moyo wangu umechafuka kwa kweli. Nasikia kichefuchefu kikali sana.
Pole sana.
Asante mpenzi.
Ndio kaka. Au umenipigia lakini kwa bahati mbaya sana sikuweza kupokea kwa sababu nipo dispensary, kuna mgonjwa nimemleta na hayuko vizuri kiafya. Vipimo tayari vimeshafanyika, tulikuwa tunasubiri majibu tu. Nadhani baada ya dakika 15 20 hivi, nikichelewa sana nusu saa nitakuwa nimefika. Haina shida ndugu yangu, nitajitahidi kwenda na wakati. Sawa.
Nambweni achalendo nyiche naimanyeleyo chinyiche tu kunyota chila chindu yanterele mwanyamwe mung'andile jeneji nambweni chinyiche tu naimanyeleyo nende olele kumarumba nyicha kukurora nkung'andila neji. Ongera sana Farida. Ongera sana Farida.
Mtaalamu, hongera ya nini wakati Farida anaonyesha kabisa hayupo sawa?
Kweli hayupo sawa. Hayupo sawa kwa sababu mwili wake una mabadiliko. Mabadiliko ambayo hayahusiani na maradhi yoyote yale.
Mabadiliko? Unazungumzia mabadiliko gani mtaalamu?
Hatima inaonyesha Farida ni mjamzito.
Oh, asante Mungu. Asante Mungu kwa kuonyesha njia ya kuwa mama. Rahimu.
Kwani vipi? Inaonekana huyo sio mhusika wa huu ujauzito eh?
Wala usijali mtaalamu, nitazungumza naye.
Tayari jiweni ele jiweni. Lampele indu iiche. Chinlage sana, chinlage, chinlage, chinlaje, chinlaje. Chinlaje sana, chinlaje.
Unawaza nini sasa?
Vipi majibu ya daktari anasemaje?
Mbona una haraka sana?
Unajua kutokana na hali uliyokuwa nayo, kutapika, kichefuchefu, kizunguzungu, lazima nipate shauku ya kufahamu kuhusu hali yako.
Majibu sio mabaya. Yaani hapa nilipo, moyo wangu una amani, yaani nina furaha iliyopitiliza.
Furaha, amani. Sure. Una mimba?
Ndiyo, yaani mimi na wewe tunaenda kuwa baba na mama.
Siku zote unanipiga kalenda. Sitaki kulala na wewe mpaka unipeleke nyumbani kwenu kunitambulisha. Farida, kumbe unanifungia mimi milango afu kwa wengine unafungua kitasa, sio?
Rahimu, unaongea nini? Mbona mimi na wewe tushamaliza kila kitu? Umenipeleka nyumbani kwenu na umenitambulisha kwa mama yako. Na kama hiyo haitoshi, nikaamua kushusha chini sketi yangu na kukupa ulichokuwa unataka. Sasa nini tena mpenzi? Kama ni mtoto, mimba ndio hiyo imeshaingia. Hapa cha msingi tuwashirikishe wazazi, tuanze mipango mapema ya kuwa mke na mume kabla mtoto wetu hajazaliwa.
Umechanganyikiwa wewe. Tena sio kidogo, unahisi una ugonjwa wa akili.
Nilikuwaga nasikia tu, ila sijawahi kuona jinsi taarifa ya ujauzito inavyowachanganya wanaume. Najua mambo sio shwari, ila kwa kuwa tumeshaianza safari, hakuna kitu kitakachoharibika. Tuongee na mama kuhusu hili.
Mama yupi? Wewe unamjua mama yangu wewe? Yukoje, anafananaje? Mweusi, mweupe, mfupi au mrefu? Unaweza kumwelezea mama yangu? Mwembamba au mnene? Una kichaa wewe. Hiyo mimba bora umpelekee mwenye nayo.
Rahim, ni wewe. Ujauzito ni wa kwako. Kila kitu cha faragha tumefanya mimi na wewe. Hakuna mwanaume yote nilompa mwili wangu zaidi yako.
Sikujui Farida. Sijawahi kuiona hata nguo yako ya ndani inafananaje.
Sijawahi kushiriki chochote cha ndani na wewe. Mimi sina mama na sijawahi kukupeleka nyumbani kwetu.
Rahimu,
Kila kitu kimeishia hapa. Penzi limekufa na upendo umepotea. Sio maji ya Zamzam wala maziwa yatakutumika kulimwagilia pendo ili lichanue tena.
Rahimu, kitu gani kimemkuta? Au ndo tuseme amepoteza kumbukumbu? Na anawezaje kusahau mapema kiasi hiki na kati kila kitu tumefanya pamoja? Rahimu, lakini mbona unanifanyia hivi?
Nilikuwa nakutania mpenzi. Nilitaka tukuona moyo wako. Ila kikweli nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Asante sana kwa kunibebea mimba Farida. Mimi ni mhusika wa hiyo mimba. Nimefanya hivyo makusudi kama njia ya kufunza adabu, ili siku nyingine wewe na huyo Rahimu mheshimu wapita njia. Na maanisha usimdharau mtu usiyemjua. Huyo mtoto atakapozaliwa itakuwa ni alama tosha ya kukumbusha nidhamu mbovu ulionayo juu ya watu ambao kimsingi ni watu wa taifa lako, na maanisha ni Watanzania wenzako. Tuheshimiane.
Kwani hujawahi kusikia kuwa mjini hakuna kuombana ombana? Mjini watu hawaombi pesa, bali wanaomba vibarua wapate fedha za kujikimu. Sasa kwa vile wewe unataka pesa bila kufanya kazi, ni lazima uvuje jasho ili upate uchungu wa hiyo vocha unayoitaka. Haina haja ya kushikana naye bwana, labda kama ataamua kushikwa yeye ili apate hiyo vocha anayoitaka. Watu wengine wanachekesha kweli.